Tutaanza kuweka maini yetu, tuyaache yajipike kusudi yapate kukauka maji kabisa. Kwa hiyo tutaweka maini peke yake kwanza. Baada ya kuweka maini, tutakuwa tunayakoroga taratibu ili yasipate kuvunjika. Kisha tutaweka beef masala kiasi ili kuongeza ladha. Na baada ya hapo tutaweka chumvi kidogo na tutakoroga tena kidogo. Tumeanza kwa staili hii kusudi tunapoenda kuweka vitunguu yawe yamekauka na yasiwe na maji na tusipike tena kwa muda mrefu. Kama unavyoona yameanza kukauka maji, tutasubiri yakauke maji kabisa kisha tutaendelea. Baada ya kuzichemsha kwa muda, tutaenda kuzitoa. Tutazitoa kwenye sufuria na kuziweka pembeni kama unavyoona. Baada ya kutoa yale maini yetu, ule mchuzi hatutaumwaga, tutautumia. Hatua inayofuata tutatumia oyster sauce. Tutaweka oyster sauce kidogo katika ule mchuzi, na baada ya hapo tutaweka soya sauce. Kisha tutakoroga vizuri. Baada ya kukoroga vizuri, tutaenda kuweka vitunguu. Na tutavipika vitunguu vyetu mpaka vilainike, kisha tutarejesha yale maini yetu. Baada ya kuvipika vitunguu vyetu kwa muda, unaona kama vimekuwa hivi, na ndio vinavyotakiwa viwe hivi, havitakiwi viive sana ili visipotee. Hatua inayofuata tutaenda kurudisha yale maini katika vitunguu. Na baada ya kurudisha, tutachanganya vizuri. Tutaenda kukoroga vizuri maini pamoja na vitunguu. Kisha tutapika kwa dakika kadhaa tena, kama dakika 2 mpaka 3. Utaangalia chumvi kama haijashika, utaongeza kidogo, ila uwe makini kwa sababu wakati tunachemsha tulitumia chumvi. Kwa hiyo tutaacha ichemke kidogo na itakuwa tayari kwa matumizi.